Lazima atakusafishia njia wewe utapita na utafikisha kile kitu ambacho yeye anataka ukifikishe. Amen. Kitu cha nne, utaweza kuitumikia huduma yako. Huduma yako kama kaka ambavyo alikuwa amesema hapa, ni ametambua sasa huduma yake. Nini ambacho kinatokea? Kinatokea unaanza kuitumikia huduma yako. Ni umeshajua kabisa huduma yangu mimi ni hii hapa. Kwa kitu cha msingi, kwa mimi inabidi nitumike hapa kwenye huduma ambayo nimepewa na Mungu. Kama ni mwimbaji, inabidi nikae hapa hapa kwenye huduma ya uimbaji, nitumikie hapa nilipo. Labda naweza nikatolea labda mfano, mtu labda amesoma, akahitimu, akaajiriwa, labda alisomea masuala ya fedha akawa mhasibu, ameajiriwa labda kwenye benki fulani au ofisi fulani, akapewa kitengo. Kwa hiyo ni anatumika katika kile kitengo. Kwa kazi yake kubwa yeye ni ameshajua mimi kazi yangu ni kukaa hapa, kujua bajeti ya fedha imekaaje, iko hivi. Kwa kazi yake yeye ni kutumika hapo. Kwa kama mtumishi wa Mungu umeshafahamu huduma yako ni nini, inakupasa utumike katika hiyo huduma ambayo Mungu amekupa. Usiwe mtu wa kutangatanga, upo hapa, upo hapa. Umeshajua huduma ambayo Mungu amekupa. Kama amekujalia kukuita kama mchungaji, simama katika uchungaji, fundisha wanafunzi wake, tunza kondoo wa Bwana, tulia hapo. Kama ni mwana maombi, Mungu amekuita kwa ajili ya huduma hiyo, tulia katika kuomba, maana ndipo baraka zako zilipo. Kama ni mwinjilisti, tulia katika kuinjilisha watu, uwahamasishe watu waje kwa Yesu, ndipo unapotumika hapo, na baraka zako ndipo zilipo. Lakini pia kitu cha pili, tukiachana na swali, kitu cha pili, jambo kuu. Jambo kuu ni kutambua Mungu amekuita kwa huduma gani, au Mungu ameweka huduma gani ndani yako. Jambo la msingi na jambo la kuzingatia ni kufahamu Mungu ameweka nini ndani yako, au Mungu ni huduma gani ambayo ameiweka ndani yangu au ndani yako. Ni jambo la muhimu sana. Ni muhimu sana kutambua kama watumishi wa Mungu. Ni lazima ujue na uone thamani na usikie uchungu kutambua nini Mungu ameweka ndani yangu, au Mungu ameweka kitu gani ndani yangu. Usikae tu ukatulia kwamba ukajua labda mimi ni mwimbaji, labda kumbe Mungu hajakuita kwa huduma hiyo ya uimbaji. Na kwa sababu wewe hutaki kutambua Mungu amekuita kwa huduma gani, utajikuta unakaa hapo hapo kwenye hiyo huduma. Unashikilia tawi ambalo hupaswi kukaa kulishikilia hilo tawi, au unapanda gari ambalo hupaswi kupanda. Lakini kama umechukua hatua ya kumuuliza Mungu, ni huduma gani ambayo umeweka ndani yangu, au ni kitu gani ambacho kipo ndani yangu umenipa. Mungu wetu ni mwaminifu. Tena ushuhuda ninaweza nikawa ni mimi mwenyewe. Huwa napenda sana kujitolea mfano mimi mwenyewe. Labda kwenye hili jambo kwamba unakuta unafanya kitu bila kufahamu. Labda mimi kabla sijaifahamu huduma ambayo Mungu ameniitia mimi au huduma ambayo amenipa, nilikuwa najua mimi na huduma ya uimbaji. Na ndicho kitu ambacho nilikuwa naamini kabisa, mimi kwenye swala la kuimba ndio huduma ambayo amenipa Mungu. Kwa hata mtu akiniambia kwamba wewe huduma yako ni hii, mimi nakataa. Mimi nawaambia mimi huduma yangu ni kuimba. Lakini kitu cha ajabu sasa, nasema ni huduma yangu kuimba, lakini ukinipa kuimba nashindwa. Lakini nikisikia mtu mwingine anaimba napenda, natamani kuimba naye. Ambapo hapa pastor ya kitu kama Jumatano, kama sio Jumatano Alhamisi, aligusia hii huduma ya uimbaji akasemaje? Kuna watu ambao wameitwa kuwa waimbaji, lakini sio kwamba wote hatujui kuimba, wote tunafahamu kuimba. Ndio maana wanapoimbisha huku na sisi huku tunaitikia. Kwa hiyo tunajua kuimba. Lakini kuna mtu ambaye anakuwa anatuongoza katika kuimba. Ndio maana Mungu ametoa karama hiyo kwa mtu tofauti tofauti.
kwamba wewe huduma yako ni hii kuimba, lakini wote ni tuna uwezo wa kuimba, ila kuna kuwa na mtu ambaye anatuongoza katika kuimba. Kwa hiyo watu walipokuwa wakiniambia kwamba mimi sijaitwa sehemu hiyo, mimi nilikuwa na wakataa. Nasema mimi wito wangu labda au huduma yangu mimi ni kuimba. Na muda mwingine unakuta sasa nimekaa kabisa sana mia sana force kutafuta uwepo wa Mungu katika kuimba. Muda mwingine nakuta napatia, muda mwingine nakosea, lakini kumbe ninahangaika sehemu ambayo sio ya kwangu. Yaani natafuta dhahabu sehemu ambapo dhahabu hazipatikani, na watu wameshakwambia kabisa hapa. Wenyewe walikuja na vifaa wakapima wakakwambia hapa hakuna dhahabu, lakini wewe bado unahangaika kuchimba. Kwa nikawa nahangaika hapo. Lakini siku zote wanakwambia mtu mwenye masikio mazima na anayeambiwa jambo akafikiria, huwa anachukua muda kufikiria na kurejea yale watu wanayoyasema. Kwa muda nikawa najaribu kufikiria, kama kweli mimi Mungu ameweka huduma ya uimbaji, kwa nini nashindwa kuimba? Kama Mungu ameweka huduma fulani kwangu, kwa nini nashindwa? Sasa ndio nikaanza kuwa nafikiria, inawezekana kweli nimekaa sehemu ambayo sio ya kwangu. Nimekaa sehemu sio ya kwangu. Kwa nikawa nimerejea kumtafuta Mungu, kumuuliza ni kitu gani ambacho umeweka ndani yangu. Na hata labda kwa mfano mwezi wa 4 tarehe 29 tulifungua shule ambayo inafundisha masuala ya Mungu kwa wafikia ambao hawajafikiwa. Nilienda pale, kusudi langu lilikuwa tu kwenda kujifunza kwamba wanafundisha nini hapa au ni kitu gani nitakipata nikiwa hapa. Katika akili yangu nilikuwa bado najua mimi huduma yangu ni kuimba. Nyie mtanifundisha ya kwenu, lakini kwenye swala la kuimba hamwezi mkaning'oa. Sasa hapa nikawa ninapingana mimi na Mungu. Umefika kwenye eneo ambalo inabidi ubadilike, umruhusu Mungu akuonyeshe ni kitu gani ambacho ameweka ndani yako. Mimi nikawa ninakataa, bado nazidi kung'ang'ania huduma yangu ya uimbaji ambayo hata siwezi kuifanya. Nikawa najaribu kufikiria sana, huduma ndio hii ya uimbaji, lakini siwezi. Kwa hiyo nikawa nimepitia wakati mgumu sana wiki mbili za kwanza. Hapo napigana na huduma yangu, alafu napigana na huduma ambayo Mungu amenitia. Kwa hiyo nilipoona kwamba hii huduma ambayo nimetiwa au hii huduma ambayo mimi nimejipea mimi mwenyewe, maana hiyo sio ninayopewa na Mungu. Maana Mungu anapokupa huduma ni lazima ile huduma hata kama itakupa changamoto sana wakati wa kwanza, lakini kuna namna utaiweza kuifanya. Kwa hiyo ikanipa changamoto. Kwa hiyo siku moja nikawa naomba namuuliza Mungu, kama sio huduma ya uimbaji ambayo ninayoifikiria mimi katika akili zangu za kawaida, basi wewe ambaye unajua huduma yangu ambayo umenipea ni huduma gani? Siku ya kwanza nikawa nimeruhusu hicho kitu kumwomba Mungu. Siku ya pili, siku ya tatu nikaanza kusikia tu hasira ya kitu fulani. Mungu hakunijibu, hakuniambia kwamba nimekuitia sehemu hapa, lakini nikaanza kusikia tu ile hasira ya huduma fulani. Nikaanza kuisikia hiyo hasira. Kwa nini mtu anakufa hajamjua Mungu? Kwa nini watu hawamjui Mungu? Kwa hiyo nikaanza kusikia hasira sasa hapo. Siku ya kwanza nikasikia hasira, ya pili nikasikia hasira, ya tatu nikaamua ngoja nimuulize Mungu, mbona hiki kinatokea? Matokeo yanakuja ndiyo yapata, ndiyo huduma yangu. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukakaa ukawaza tu kwa akili yako kwamba huduma yako labda ni hii, labda huduma yako ni ushemasi au walimu, mwombaji. Lakini kama unafanya huduma ambayo hausikii uchungu ndani yako, hausikii hasira ndani yako, sio huduma yako. Siku zote mtu anapokuwa anasikia hasira na jambo fulani, lile jambo linakuwa limemuumiza au hapendi kile kitu. Kwa unapokuwa na huduma alafu unasikia huduma kabisa hasira, yani mtu akikosea unasikia kuumia, mlize Mungu. Kwa nini mtu akifanya hivi mimi naumia? Huenda wewe ndio unatakiwa ukae kwenye ile sekta, ukae katika ile huduma.
Wewe ndio unatakiwa ukae pale ufanye. Sasa kama unasikia hilo bubujiko ndani yako, alafu bado hutaki kumtafuta Mungu, kumuuliza kwa nini mimi nasikia hivi? Kwa nini nasikia hichi kitu ndani yangu? Ukishasikia yako kauwepo, unakaacha hapo, unaondoka zako, ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kufahamu nini Mungu ameweka ndani yako, ni nini Mungu amekupa ufanye, ili kusudi usije ukatumika sehemu ambayo hutakiwi kutumika. Usije ukasema kwamba mimi ni mwalimu, akati sio mwalimu kabisa. Labda unatakiwa usimame mbele uabudishe, sisi tuitikie, uwepo wa Mungu ushuke kwa namna hiyo. Labda muda mwingine unakuta labda unasema labda mimi ni mwalimu, nikisimama kufundisha hapa, kweli nafundisha, watu ni kama wananielewa kama wanielewi. Lakini nikiachana na hii kufundisha, nikashika mic hapa, wakaweka muziki wa kuabudisha au kuimbisha, nikaimbisha kweli watu wakapenda na uwepo wa Mungu ukashuka. Kwa mtu ambaye ana akili nzuri au ana Roho Mtakatifu ndani yake, akijaribu tu kufikiria mambo mawili, nimesimama hapa kufundisha, watu kama hawanielewi, lakini nimesimama hapa kuimbisha, kuabudisha, watu wameimba vizuri, uwepo wa Mungu umeshuka. Kwa haraka haraka tu ukifikiria hapa kwa akili za kibinadamu tu, unajua ni sehemu gani ya kukaa wewe mwenyewe bila hata kuongozwa. Maana umeshaona hapa nikisimama hapa ninafanya vizuri, nikisimama hapa sifanyi vizuri. Kwa hiyo unaona umuhimu wa kukaa sehemu ambayo unatakiwa ukae kuliko kukaa sehemu ambayo hupaswi kukaa. Kwa unakuta unapoteza muda wako kufanya jambo ambalo hata malipo yake hutaweza kuyapata, maana unatumika sehemu ambayo sio sehemu yako. Lakini kama unatumika sehemu yako, utafanya kwa weledi na watu watabarikiwa kupitia kitu ambacho unakifanya. Amen. Tulikuwa tuna andiko letu kuu ambalo linatubebea somo letu. Ilikuwa ni Warumi 12, Warumi 12:6-8. Kama umefika mtumishi unaweza ukanisomea hapo.
Nasoma katika jina la Yesu, Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 8.
Amen. Ndio.
Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Ndio. Ndio.
Ikiwa huduma, tutoe katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Amen. Mungu akubariki, asante. Ukitafakari hizi mistari mitatu hizi zinazungumzia huduma ambazo Mungu ametupa, tunazo ndani yetu. Lakini ukisoma mstari wa 6 hapo kuna neno linasema neema. Si umeliona mtumishi? Kwa hiyo ukifikiria tu hata huduma ulionayo kumbe ni neema. Sio kwamba Mungu amekupa tu, ni neema ambayo umepewa kuwa na hiyo huduma. Sasa kama ukijaribu kufikiria tu kama huduma nilionayo au huduma niliyopewa na Mungu ni neema tu kupewa hii huduma. Kwa hiyo nisipoifanyia kazi hii neema inaweza ikageuka akapewa mwingine. Na kuna huduma hapa zimetajwa, kuna wengine wameitwa kuwa manabii kwa imani walizopewa na Mungu. Na nabii ili awe nabii kama Mungu anavyotaka, inabidi unabii wake au muujiza anaofanya aupokee kwa Mungu, ushuke kwake, alafu kupitia kwake uende kwa mtu anayetaka Mungu atende. Lakini kama nabii haufanyi yale Mungu ambayo anakuambia, hii tunaiona hata leo, hata kwa macho kabisa unaiona. Mtu tena ni hapokei kutoka kwa Mungu. Yeye anachojua, ameshasoma neno la Mungu lote hili, ameliweka kinywa kichwa chake, anajua nikifanya hivi ni sawa.
Na unakuta na watu na sisi tunapokea, na neno la Mungu linasema watu tunaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini kama kweli kabisa umesoma neno la Mungu hata wewe, ndio maana labda muda mwingine tunashauriwa, tuna Biblia, isome Biblia kwa msaada wa Mungu utaielewa, ili kusudi mtu atakaposimama kufundisha, wewe si neno la Mungu unalijua, umesoma vizuri, ipo kichwani mwako. Hata kama akikudanganya unajua hapo umenidanganya, unabii unaotaka kunitendea hata kwenye hata Biblia izungumzi hivyo. Hauwezi ukasimama madhabahuni ukaniambia pokea muujiza akati hujanifundisha neno la Mungu, haujanipa msingi ambao unaniambia mimi pokea muujiza. Lakini hata Biblia yetu hii, Biblia ambayo maneno ya Mungu haya, hata kama ni ngumu sana kuelewa, lakini ukimruhusu Mungu akueleweshe inaeleweka. Kwa mfano mimi juzi nilikuwa nasoma sehemu fulani katika Biblia, ile sehemu ilinipa utata sana. Nikasoma sura nzima mara ya kwanza, sikuielewa. Nikaachana nayo kabisa, nikasema Biblia sisomi kwa sasa hivi, naachana nayo kufanya mambo mengine. Nikaweka Biblia pembeni, nikaachana nayo kabisa. Hii ni kweli, nikaacha Biblia nikaenda kufanya mambo mengine. Lakini wakati nafanya mambo mengine nikawa natafakari. Ile sura nzima ambayo nimesoma sijaweza kuelewa hata kitu kimoja. Nimepoteza muda wangu. Nikawa nafikiria kwa nini ninapata shida sana kusoma au ninapata shida sana kuelewa maneno ya Mungu. Sasa nikawa na kikao kwenye akili yangu mimi mwenyewe, tunabishana. Haya si maneno ya Mungu ambayo aliwatumia watumishi wake kuyaandika, ambayo ni ya kwake mwenyewe. Basi yeye mwenyewe anaweza kuyatafasiri. Akili nyingine inaniambia hapana. Sasa nikasema nikiendelea kufikiria sana hii akili ambayo inaniambia hapana, sitapata majibu ya ile sura nzima. Nikarudi chumbani, nikachukua Biblia. Kuna sehemu nilikuwa nasoma sura nzima. Sasa kabla sijasoma nikasemaje? Mungu, haya ni maneno yako mwenyewe kabisa, ni maneno yako mwenyewe. Naomba yasinipe shida na kuelewa ninaposoma. Niliposema yale maneno, nakumbuka nilisoma kama mistari mitano kwenye ile sura nzima. Nikawa nairukaruka, maana yani nikajikuta ninasoma mstari wa kwanza afu najua kitu ambacho kinaenda mstari wa pili. Unaona hiyo neema iliyotokea. Kwa hiyo nikajikuta ninasoma ile sura nzima kwa mara ya kwanza, nikaielewa yote. Sura nzima nikaelewa hapa Mungu alikuwa anazungumzia nini, au hapa Mungu alimtumia mtumishi wake kufanya nini. Kwa hiyo unakuta mtu amepewa karama ya unabii, lakini baada ya kujua Mungu amempa karama hiyo ya unabii, au baada ya kufanya muujiza mara ya kwanza watu wakapona, au akamponya mtu akamtamkia maneno fulani ya unabii yakatimia, sasa anaitoa ile nafasi ya Mungu. Si amefanya yeye, na watu wamemuona kwamba aliyefanya ni yeye. Watu hawamuoni Mungu, wanakuona wewe uliyefanya. Sasa baada ya kuona amefanya hivyo, bila kugundua kwamba amepokea kutoka kwa Mungu, Mungu ameweka kwake, alafu kupitia yeye kuna mtu amepona. Sasa baada ya kuona vile, anamwacha Mungu, anasimama peke yake, anaanza kutenda ya kwake yeye mwenyewe. Ndio maana tunaona kuna mambo mengi sana, process nyingi sana. Mpaka unajikuta unaanza kutoza watu katika unabii. Lakini ukisimama na Mungu, labda mimi Mungu ameniita, labda tuseme nitolee mfano kama ameniita kuwa nabii, na mimi nikaitika kuwa nabii, mambo yote ninayoyafanya ninayafanya kupitia yeye, na hii nitafanya kitu ambacho ni bora, ambacho kwa wakati fulani napaswa nikifanye. Lakini kama nikishajua mimi nimeitiwa unabii, nikajivuna katika huduma hiyo ya unabii, kuna mambo naweza kuyafanya ambayo sio. Lakini pia wapo watu wengine ambao Mungu amewaita kuwa, Mungu amewapa huduma ya ufariji, kufariji watu. Lakini kwa haraka haraka unaweza ukaidharau hiyo huduma. Lakini hiyo ndio huduma ambayo Mungu amekupa. Yaani kuna wakati ukiamka tu ukisema ninaenda kumtembelea jirani yangu au naenda kumtembelea mtumishi fulani, ukamkuta labda hayupo kwenye hali nzuri, lakini yale maneno yako utakaomtamkia Au utakayoyasema, utakayomfariji yatamjenga. Kwa sababu hiyo huduma Mungu ameweka ndani yako. Na kama ameweka ndani yako, kwa hiyo inamaanisha wewe unapokea kutoka kwa Mungu, sio maneno yako. Kitu ambacho Mungu amekusemesha ukiseme kwake ndio nakisema. Unamfariji. Na kweli anafarijika, anabarikiwa kupitia huduma yako. Wengine, japokuwa Biblia haijasema hapo, lakini huduma zipo nyingi. Kuna mwingine tu huduma yake ni kuja kanisani, kusafisha tu mazingira ya kanisa, kuliweka kanisa la Mungu likae vizuri, lipendeze, kulipendezesha kanisa la Mungu, basi hiyo ndio huduma yake. Na sisi tunabarikiwa kupitia hiyo huduma. Lakini haimaanishi kwamba mtu aliyeitiwa hii huduma ndio tumwachie kanisa peke yake. Hapana. Kanisa inabidi liwe sawa, tuliweke sawa sisi sote. Japokuwa kuna watu ambao wenyewe wanasimama kama msingi sasa. Kwa namna nyingine tunaweza kusema kwamba wenyewe wanasimama kutuhamasisha sisi. Lakini wapo wengine ambao Mungu amewapa huduma ya uombaji. Lakini haimaanishi kwamba wengine tusiombe. Tutafute uso wa Mungu kwa kuomba. Hii ni kila mtu. Kuomba ni lazima. Maana ndio njia moja ya kuwasiliana na Mungu. Unapoomba unautafuta uso wa Mungu, unautafuta ule ukaribu wake, unamkaribisha. Naomba kuzungumza na wewe Mungu. Umemuomba. Lakini kuna mtu ambaye yeye amepewa huduma ya uombaji. Yeye Mungu ameweka huduma ya uombaji. Akiombea wagonjwa anapona. Ni huduma ambayo ameweka ndani yake. Huyu na yeye katika kanisa anasimama kama msingi wa kuhamasisha wengine. Maana kuomba ni kila mmoja anapaswa kuomba. Lakini kuna huyu ambaye Mungu amemwekea huduma ya uombaji. Kwa hiyo yeye anasimama katika huduma yake na ameshatambua kwamba kila mtu anapaswa kuomba. Kwa hiyo yeye anaweza akasimama kama mhamasishaji. Na akifanya hivyo, labda siku ya Ijumaa ni siku ya kufunga, na yeye huduma yake ni ya maombi, na ametambua kabisa kila mtu anapaswa kuomba. Kwa hiyo atachukua hatua ya kusema na watumishi wake, kusema labda na kama ni waumini kwamba siku ya kesho itakuwa ni siku yetu ya kufunga. Kwa hiyo ni muhimu sana kufunga. Na tena ukimkuta yupo rohoni, anakuelezea mpaka na faida za kufunga, kumtafuta Mungu, kwamba unapoua mwili unamruhusu Mungu akuhudumie. Yaani anakuelezea mpaka wewe unapenda, unasema kumbe ni muhimu sana kuomba. Kwa sababu yeye ile ni huduma yake ambayo Mungu amemwitia. Lakini mwingine ameitwa kuwa mwinjilisti. Yeye ni kuchukua Biblia, kuingia mtaani, kuwahamasisha watu. Kuna watu ambao waliokoka wakarudi nyuma kwa mambo mbalimbali ambayo yaliwarudisha nyuma. Kwa kazi ya mwinjilisti, yeye ni anasimama mtaani kuwahamasisha watu ili watu warudi sehemu iliyo sahihi. Lakini mwinjilisti huduma yake inaweza ikabebana na huduma ya waimbaji. Hizi huduma zinabebana na ni nzuri. Kama mwinjilisti anapoenda mtaani kuhudumia, kama mwinjilisti anapoenda kuhudumia, akienda na waimbaji, waimbaji watamtengenezea njia. Lakini kwa ufupi sana, hizi huduma ambazo Mungu ametupa ndani yetu, ambazo tumesoma hapo katika Warumi 12:6-8, lakini pia tusome faida, maana huduma zote ambazo Mungu ametupa kuna baraka ambazo tunazipata. Hauwezi ukamtumikia Mungu afu akakuacha bure. Kuna huduma ambayo tunapata. Lakini pia katika Mathayo 16:27, Mathayo 26:27 inasema Mungu Yesu atarudi, atakuja kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Kwa hiyo huduma yako ambayo Mungu amekuitia itaweza kukulipa. Lakini pia Ufunuo 2:25 inasema shika sana ulichonacho au ulichopewa na Mungu. Maana usipokishika ukaking'ang'ania, kuna mtu atakuja kuichukua hiyo huduma yako. Maana kumbuka, hiyo huduma uliyopewa na Mungu ni neema tu. Lakini pia Ufunuo 3:11 inasema Yesu anakuja na taji, anakuja kukuvika, anakuja kuvika taji. Anakuja kukupa kama labda kwa muda mwingine tunaweza tukasema labda ni tuzo, unakuja kupewa. Umepambana katika huduma yako, matokeo yake ni haya. Unapewa taji ya huduma ambayo umetumika. Somo hili imempendeza Mungu tujifunze asubuhi ya leo, kwa sababu hii wiki nzima tumekuwa na somo ambalo linatuhamasisha kanisa ni saa ya kuamka. Kanisa la Kristo ni saa ya kuamka sasa hivi. Kama tumeamka watumishi wa Mungu na kila mtu akaitambua huduma yake, hii ni nzuri na inampendeza Mungu. Maana umetoka usingizini umeshajua mimi ni mwimbaji, unatumika katika uimbaji. Umeamka kutoka usingizini umejua mimi ni mwinjilisti, unafanya kazi yako, haitakuwa bure. Kwa kama kanisa tumeamka na tumeshaamka, tambua huduma yako, Mungu amekuitia katika huduma gani, ili ufanye katika huduma hiyo, na jina la Bwana wetu Kristo litakuwa limebarikiwa. Asubuhi ya leo ilimpendeza Mungu tujifunze hichi kitu. Na hiyo Warumi 12, kama mtu ambaye haujui huduma yako na bado unajiuliza ni huduma gani Mungu amekuitia, kasome tu hiyo Warumi hiyo, itafakari vizuri, kuna kitu ambacho utakipata, na umruhusu Roho Mtakatifu akuhudumie, maana atakuonyesha ni huduma gani ambayo Mungu ameweka ndani yako, na ukishaitambua tumika katika hiyo huduma, na jina la Yesu litakuwa limebarikiwa. Amen. Nitaomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa somo letu la asubuhi. Amen. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, asante kwa saa hii nyingine. Tulianza na we Mungu katika hili somo. Nakushukuru Mungu maana nimefanyika chombo kufikisha ujumbe ambao ulitaka nifikishe. Asante Mfalme wa amani, ninakushukuru Mungu. Ni muhimu sana mtu kutambua huduma ambayo Mungu ameweka ndani yake. Tunaomba Mungu, kwa yeyote ambaye asiyetambua huduma yake, msaidie Bwana ili aweze kuitambua, ili tuweze kuifanya kazi ambayo umetuitia na tuweze kujenga mwili wa Kristo. Asante Bwana. Kanisa tumeamuka na tumezitambua huduma zetu. Baba, tunakiri kutumika katika huduma ulizotupea. Asante Mfalme amani kwa wakati huu, hata ibada inapoendelea mbele, tunaomba Mungu uwepo wako uzidi kuwa pamoja nasi, utuhudumie, ukutane na shida zetu na mahitaji yetu. Tunaomba Mungu uwe pamoja nasi kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.